Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo lilofanyika mnamo tarehe 31 Zanzibar katika dua kun fayakun. Alhamdulillah, limefanyika kwa uzuri zaidi, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sote ambao tumeshiriki katika dua hiyo, Allah atufanyie kila mmoja kwa nia na haja yake aliyoiweka. Waliokuwa nje ya nchi pia Allah awalipe kila la kheri, kwa sababu walioyafanya ni makubwa yaliyopelekea kufanikisha shughuli yetu hiyo. Allah nao awafanyie majambo yao. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pia kwa baadhi ya mashekhe ambao tuliwaalika wametuitikia na wakaja tukaungana nao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah pia awalipe kheri nyingi sana, akiwemo al-akh Sheikh Hilali Shaweji Makarani almaarufu Kipozeo. Huyu ni katika waalikwa ambao Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Lakini kadhalika alikuwepo Habib Othman Mazinge, muhadhiri nguli kabisa katika ardhi ya Tanzania. Lakini kadhalika alikuwepo al-akh Dr. Sheikh Rashid Pilingu, Allah amjalie kila la kheri. Lakini tulikuwa na kijana machachari kabisa anaibukia katika ulimwengu wa da'wa, Abu Salim, Allah subhanahu wa ta'ala pia amjalie kila la kheri. Lakini bila kusahau tulikuwa na amiri wa umoja wa wahadhir, kwa maana Sheikh Rajab Salum Juma Al-Qushairi Ash-Shirazi, pia Allah amlipe kila la kheri. Lakini kadhalika tulikuwa na Maalim Hussein Al-Falaki, Allah amjalie kila la kheri. Pia tulikuwa na al-akhi kaka yangu Sheikh Abu Bakari Mwaipopo, Allah subhanahu wa ta'ala ampe kheri nyingi za hapa duniani na baadaye akhera kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tulikuwa na al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra na mashekhe wengine wengi ambao waliitika wito na alhamdulillah likafanikiwa jambo letu katika mandhari mazuri kabisa yanayopendeza, na tunaamini kwa mandhari yale Allah subhanahu wa ta'ala atatujibu kwa kutupa kile ambacho tunachotamani katika mazuri na kutuondoshea yale ambayo tunayotamani yatuondoke katika mabalaa, shari, mitihani, maradhi na mfano wa hayo, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya shukrani zangu hizi, kuna baadhi ya klipu ambayo nimetumiwa. Klipu hii inatoka kwa mtu mmoja aliyejinasibu kwamba yeye anaitwa Abu Rudud, yani yeye ndo anajiita hivyo Abu Rudud, yani ni yeye ndio baba wa kuradi, maana yake ni fundi wa kuradi kwa mujibu wa jina lake, namna ambavyo anavyojiita. Tena huyu imetoka katika markazi ambayo inapatikana Tunduru mjini. Mimi ninachomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe sasa wanaanza kuelewa. Hili ndio jambo ambalo namshukuru Allah, kumbe sasa wanaanza kuelewa. Hapo mwanzoni walikuwa wanasema Yusuf Diwani sio shekhe, Kipozeo sio shekhe, hawa ni mubtadiin. Nashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sasa hivi wanasema kuna mashekhe.
Na mashekhe wenyewe ni Yusuf Diwani na Kipozeo. Hawa ndio wameandaa hiyo dua inaitwa Kun Fayakun.
Hili inaonyesha sasa wanaanza kuelewa, na inshallah Mwenyezi Mungu awafungue zaidi akili zao ziweze kujua ukweli uko wapi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, huyu bwana anayejiita Abu Rudud, na mtasikia sauti yake namna ambavyo alivyokuwa anasema. Jambo la kwanza anasema kuna dua imeandaliwa, tena dua hiyo imeandaliwa na mashekhe Yusuf Diwani Pamoja na Shekhe Kipozeo. Hawa wameandaa dua, tena dua yenyewe inaitwa Kun Fayakun Zanzibar tarehe 1 mwaka 2021.
Kuna mashekhe hapa Tanzania wameandaa jambo ambalo wanakusudia kulifanya tarehe 1 Januari 2021.
Alafu akatuhumu. Sasa hapa katika hali ya namna hii nataka kwanza niweke sawa ndugu zangu, ili genge ni genge ambalo ni uzao wa Mayahudi. Kwa maana Mayahudi ndio ametengeneza genge la namna hili, na ziko sehemu mbalimbali tu ya genge la namna hii kwa lengo moja tu la kuhakikisha wanavuruga umoja wa Kiislamu, wanavuruga mshikamano wa Waislamu, ili mradi wawe makundi kwa makundi, wasielewane na wao waweze kufanya upuuzi wao katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza vizuri hapa. Huyu mtu yeye anajiita ni mtu ambaye anayefuata sunna za Bwana Mtume Muhammad. Cha ajabu mtu huyu ameongopa, kasema uongo. Sasa sijui ni sunna gani ambayo Mtume anatuelekeza tuseme uongo. Kwanza anasema ni dua ambayo imeandaliwa na Yusuf Diwani pamoja na Kipozeo.
Na mashekhe wenyewe ni Yusuf Diwani na Kipozeo. Hawa ndio wameandaa hiyo dua inaitwa Kun Fayakun.
Hili neno la uongo kabisa. Klipu zote zilizokuwa zinatembea mitandaoni zinaonyesha muandaaji wa dua ya Kun Fayakun ni Yusuf Diwani na Kipozeo ni shekhe mwalikwa tu katika dua hiyo. Sasa ikiwa kama insaf, ule uadilifu umeshindikana kwako kutekeleza uadilifu huo, na unasema kwamba Kipozeo na Diwani ndio walioandaa, je, unayoyasema yatakuwa na ukweli wa hali ya aina gani? Wewe unayejiita Abu Rudud, hapo kwanza tu kwa mtu yote mwenye akili timamu kaisha kuona tayari unaingiza uongo kunusuru madhhabi yako katika hali ya aina kadha. Na hapa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu wewe tayari unaingia katika hukumu ya watu wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ayatul munafiqi thalatha, amesema dalili za mtu mnafiki ni tatu. Jambo la kwanza anasema idha hadatha kadhaba, anapoongea anasema uongo. Kwa hiyo hili swala la kusema Kipozeo na Yusuf Diwani wameandaa, hili ni neno la uongo, na kwa kuwa ni neno la uongo, wewe unaingia moja kwa moja katika hukumu ya watu ambao wamekuwa waongo na watu wanafiki kwa mujibu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nimeandaa mimi Kipozeo, nimemwalika tu. Hili jambo la kwanza. Lakini uongo wa pili wa huyu anayejiita Abu Rudud akasema dua hiyo imeandaliwa tarehe 1 2021.
Ameandaa jambo ambalo anakusudia kulifanya tarehe 1 Januari 2021.
Haya maneno ya uongo kabisa. Dua hiyo nimeiandaa mimi
Dua kuwa na inakuwa kwa idhini yake Allah. Siku ya Alhamis tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 baada ya salatu adhuhuri pale pale katika ukumbi wa judo kwenye uwanja wa Amani.
na niliandaa tarehe 31 siku ya Alhamisi mwaka 2020, sio tarehe 1 kama jinsi ambavyo anavyojaribu kutaka kuongopea umma huyu ambaye anayejiita Abu Rudud. Pitia klipu zote ambazo zilikuwa zinatangaza jambo hilo, utaona zimeeleza ni tarehe 31 na sio tarehe 1 kama jinsi unavyosema wewe. Hii inaonyesha namna gani chuki na hasadi ilivyokaa katika moyo wa huyu bwana na namna gani ambavyo inavyomtukutia na kumuumiza. Lengo ni kusema uongo ili mradi kukutetea yale madhhabi yako. Mambo hayawezi kwenda katika hali za namna hiyo. Msikilize mmoja katika wasemi na wataalamu wazuri, anasema idha suilta bima jahilta fala takun mutasari'an mutahadhiqan bijawab alilmu bahrun la nafada limaihi kam qala la adri ulul albab la ilma indi laysa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawabin. Sikiliza maneno, kama umekwenda shule yatakaa katika kichwa chako. Maneno haya tunasema, anasema bwana mkubwa, idha suilta bima jahilta, pindi ambapo utapoulizwa katika jambo ambalo wewe maarifa nalo huna, Hulijui, fala takun mutasari'an mutahadhiqan bijawab. Siku zote usiwe ni mtu ambaye unapapatika na kukimbilia kutoa majibu, kwa sababu jambo linaloulizwa wewe maarifa nalo huna. Na mimi naamini maarifa ya dua we huna, maarifa ya ilmu katika ilmu tibi huna, maarifa ya ilmu ya dini ndio kabisa, kwa hali niliyoiona katika mazingira kama haya. Sasa usiwe haraka kutoa majibu ya kitu ambacho hukijui. Kwa nini? Alilmu baharun la nafada limaihi, siku zote ilmu ni bahari, hakuna yoyote ambaye anaweza kunywa na akamaliza maji ya bahari, hayupo hata siku moja katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Kam qala la adri ulul albab, ni mara ngapi tunasikia mtu anasema bana, hili mimi sijui, lakini ukimtazama ni mtu ana maarifa makubwa, ana ilmu kubwa, ana muono wa hali ya juu, lakini anasema mimi sijui. Ndio ungwana katika jambo ambalo ulijui, usijipampanike, sema tu ili jambo mimi silijui katika hali ya aina kadha. Kwa nini? Wangapi wanasema mimi sijui katika jambo ambalo bila shaka jambo hilo yeye halitambui, lakini mtu ana maarifa makubwa, lakini anasema hili mimi silitambui. Tunakwambia la ilma indi laisa aiban qawluha, kusema sina ilmu ya hichi kinachosemwa sio aibu kusema maneno ya namna hiyo. Alaibu an yufta bighairi sawabin, aibu ilokuwa kubwa kabisa ni pale ambapo unapoleta fatwa alafu fatwa zenyewe zikaenda upande, yani watu wanakuona katika watu mapoyoyo, watu mambugila, wewe ni namba moja katika hali ya aina kadha. Nakuja sasa ni kuweke sawa katika uelewa na ufahamu wako mbovu, na ndio maana tunasema watu wawe makini, waende shule zenye maana za kusoma, wasiende shule za ajabu ajabu hizo. Huyu bwana anasema anawahimiza vijana wasome, ndio maana tunawahimiza vijana wasome.
Sisi kila siku tunapenda kusema na kuwahimiza vijana swala la elimu na kusoma. Bila ya hivyo basi watu wataburuzwa siku baada ya siku.
Ni jambo zuri sana kuhimiza vijana wasome, lakini wasome ilmu gani na wasome kwa nani? Ilmu yenyewe ndio wasome kwako katika mazingira kama haya? Sikiliza sahali ifuatayo. Jambo la kwanza, hii ilmu ambayo inatakiwa watu wasome, inatakiwa wasome kwa kuitambua hiyo ilmu, sio wasome some tu kwa kufatafata. Maana kuna kusoma kwa kufata na kuna kusoma kwa kutambua ilmu. Sasa inatakiwa watu wasome waijue ilmu, sio kufatafata tu. Akatuletea maneno ya bwana mkubwa Abu Mudhaffar As-Sam'ani. Maneno ya bwana mkubwa Abu Mudhaffar As-Sam'ani ni maneno mazuri sana na mimi nayakubali. Sikiliza maneno haya.
Anasema Abu Mudhaffar As-Sam'ani rahmatullahi ta'ala alayhi, inna umirna bilittibai, sisi tumeamrishwa kufuata na tumehimizwa jambo hilo, wanuhina anil ibtidai, na tumekatazwa na jambo la uzushi.
Bwana mkubwa huyu anasema inna umirna bil ittibaa wa nuhina anil ibtidaa. Maneno safi kabisa. Anasema bwana mkubwa, inna umirna bil ittibaa, sisi tumeamrishwa kufuata. Yeye ndo katafsiri katika hali ya namna hiyo. Al ittibaa sio kufuata, sio kufuata kama jinsi ambavyo mnavyofundishwa katika mazingira kama haya. Ndio maana nasema ilmu tunawahimiza vijana wakasome, ndio wasome ilmu ya namna hiyo, au waende kwa watu wenye ilmu. Inatakiwa waende kwa watu wenye ilmu, sio wanaofuatafuata tu. Amesema umirna bil ittibai, tumefundishwa. Al-ittiba'u aslul kalima tabaa, aslul kalima tabaa. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi atta'u lilmutawa'ati baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara tatabaa. Fauskinat tau lula thumma zida fi awali alhamzatu lilwasl linutqi bisukun fasara ite tabaa yattabi'u ittibaa. Ittibaa hii ni masdar, maana yake inapoingia tau lilmutawaa, maana yake tumeamrishwa kufata vitu vilivyo na taaluma, kufata vitu vyenye maarifa, kufata vitu ambavyo vina ilmu zimo ndani yake, sio kufatafata tu kwa sababu kuna mtu anaitwa Abu Rudud anasema sema kama kasuku ambaye haelewi kinachosemwa ni kitu gani, basi watu wafatefate. Ndio maana bwana mkubwa Abu Mudhaffar akatumia neno, hakusema umirna bitabii, hakusema hivyo.
Amesema umirna biittibai. Ittibai maana yake ni ujue unachokifata kipo katika utaratibu wa hali ya aina gani, ndani kuna misingi ya kiilmu hapa katika maneno kama haya. Sasa lazima iende katika hali za namna, sio kufatafata tu imradi kasema abu fulani unafuata tu. Hatukuamrishwa hivi. Sasa hii ndio knowledge ya watu wengi ambao walikuwa katika genge la Mayahudi. Wao kazi yao ni kufata bila kuhoji, bila kuuliza, bila kujua kilichoelezwa humu ndani ni kitu cha hali ya aina gani. Al-ittibaa, neno hili nakupa homework, litafsiri, alafu utaona mambo yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu bana, miongoni mwa hasadi na chuki za watu hawa genge hili la Mayahudi, katika chuki zao ni kuhakikisha kwamba wale mashehe ambao fikra zao haziendani sambamba na za kwao, siku zote huwaona wao ni watu wajinga, wasiosoma, hawana ilmu, hawana maarifa. Wao huona sana katika hali za namna hii, na ndio Uyahudi ulivyo. Uyahudi ulivyo ni kila aliyo Yahudi ndio yuko sawa, ndio mwanadamu anafaa, na asiye Myahudi basi ni mwanadamu asiyefaa. Ndio ilivyo, na ndio dhana za ili genge la Kiyahudi ambalo limepandikizwa katika Uislamu katika mazingira kama haya. Sasa sikiliza, nataka nije nieleze kwa ufasaha. Katika hali ya namna hii, huyu bwana akasema dua kun fayakun haipo kabisa, hauwezi kuipata la fil kitabi wala fi sunna, hauwezi kuipata katika Qur'ani wala katika sunna.
Na hakuna dua inaitwa dua ya kun fayakun aslan, ya dua haiko, la min alkitabi wala min sunna, sio ni Qur'ani wala katika sunna, bali ni mambo tu ambayo watu wenyewe wamejibunia.
Yaani mimi nilipoona hapa nilicheka sana, nikasema bwana, ukiwa huna macho ya kuona tulia tu ndugu yangu, waulize wanaojua wakuelekeze inapatikana wapi, alafu ndipo uje useme. Sasa sikiliza maneno haya, mimi nataka nikupeleke shule, tena nikupeleke nasari kabisa, kwa sababu hata uwezekano kuingia primary bado wewe natakiwa ukae nasari katika hali za aina kadha. Sikiliza maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara, anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamwambia Bwana Mtume Muhammadin, wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, mimi Allah subhanahu wa ta'ala nipo karibu zaidi, ujibu da'wata da'i, ninajibu maombi na dua ya muombaji, idha daani, pale tu anaponiomba. Sasa hebu twende vizuri kiilmu na kimaarifa. Unaposema neno kun fayakun, maana yake ni nini? Maana yake ni hii, ni kwamba lile jambo unalolifanya na likawa, ndiyo maana ya kun fayakun katika hali ya namna hiyo. Sasa sikiliza, Allah anasema ujibu da'wata da'i, ninajibu maombi ya muombaji, idha daani. Idha, watu wa fani ya nahwu wanasema ni dharfu zaman wa urida bihi waqtul hadir, ni dharfu zaman, na kilichokusudiwa katika dharfu hiyo ni muda huo huo ambao wewe unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kun fayakun hiyo au sio kun fayakun? Ndio maana tunakuambia ukiwa kipofu huoni, uliza wenye macho. Na Qur'ani imesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye maarifa wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hiyo Allah aliposema najibu dua za muombaji pale tu anapoomba, maana yake ni hapo kwa hapo, na hii ndiyo kun fayakun biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa zipo shurut ambazo shuruti hizo zikikamilika dua inakuwa kun fayakun biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sharti hizo, moja, faliyastajibu li, wanijibie, waniitikie mimi katika yale niliyowaambia, kwa maana wayafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Katika dua tuliofanya siku ya Alhamis tarehe 31 katika ukumbi wa Judo Amani, mmoja katika matendo tuliyoyafanya ambayo Allah anayaridhia ni kuwalishiza chakula mayatima, kuwapatia msaada mayatima, lakini kukaa nao mayatima ni katika tendo ambalo Allah analiridhia. Kwa nini dua isiwe kun fayakun katika hali ya namna hiyo? Ndio maana tunasema unapotaka kurupuka uliza kwanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akasema waliyu'minu bi, na waniamini mimi. Angalia ufundi wa Allah katika maneno. Jambo la kumwitikia Allah amesema faliyastajibu li, alafu waliyu'minu bi.
Hakusema falyastajibu li waliyuminu li, hakusema hivyo. Kwa nini amesema huku amesema falyastajibu li, na kwa nini amesema waliyuminu bi? Hapa anaiacha pending na kusubiri sasa ambaye anajiita Abu Rudud aje sasa, alafu nimnyooshe kimaarifa na kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia imeingia dharfu zaman wa urida bihi waqtul hadir, kwa dharfu hiyo ikawa inakusudia ni wakati wa sasa, ndiyo kun fayakun hiyo. Huna macho shekhe wangu, huna macho ndugu yangu, huoni. Kwa kuwa huoni ndugu yangu, acha wenye macho wafanye yanayoonekana bwana, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika jambo ambalo ukitaka kujua sasa kituko, yeye mwenyewe anavuruga vuruga mambo, alafu anataka eti kuonyesha Sheikh Kipozeo kakosea hadithi ya Bwana Mtume. Mimi nakwambia hiyo ni sabqul lisan, ulimi umeteleza tu, wala Sheikh kama Kipozeo hawezi kabisa kushindwa kuisoma hadithi hiyo ambayo hata mtoto mdogo anaweza kuisoma, hawezi kushindwa kabisa. Hiyo ni sabqul lisani, inaweza kumtokea mtu yoyote. Mfano mdogo, angalia sasa, wakati anamkosoa Sheikh Kipozeo, ye mwenyewe kapotea kabisa, kakosea. Anatuambia Sheikh Kipozeo yeye amesema tadawau ibadallah. Anasema yeye, anasema Sheikh Kipozeo kasema tadawau mardakum bisadaqa, ndio anasema hivi. Kwa kuwa Sheikh Kipozeo kasema asli ya hadithi haiko hivyo, akaieleza yeye asili ya hadithi namna ilivyo. Umesema kweli hapo hapo uliposema hadithi inasomeka dau mardakum bisadaqa, umesema kweli, lakini pale ulipokuwa unamkosoa Sheikh Kipozeo umepakosea kwa hali hii.
Kipozeo akaisoma hadithi, yeye alisoma hivi kwamba tadawa nadhani mardakum bisadaqa. Mtume anasema tadawa mardakum bisadaqa, yeye alisoma hivyo ya hadithi, japokuwa asili ya hadithi haipo hivyo. Tadawa hii ni fi'lu ambaye ni musharaka, tadawa ni fi'lu ya musharaka, na asili ya hadithi imekuja dawu mardakum bisadaqa. Tumekusudia kwamba ponyeni magonjwa wenu kwa kutoa sadaka.
Ndugu zangu, hadithi ambayo kwa namna alivyosema alivyoisoma Sheikh Kipozeo, na ninaamini ni sabqul lisan, ni ulimi tu umeteleza katika hali ya namna hiyo. Amesema tadawau mardakum bisadaqa. Huyu bwana akasema neno halikuja hivyo tadawau katika hadithi. Asili ya neno, sikiliza maneno yake,
Dawa asili yake ni tafaalu.
anasema asili ya neno hili ni tafaalu. Jamani, katika ilmu ya sarfa hakuna neno lenye asli ya tafaalu, halipo, halipo kabisa neno lenye asli ya tafaalu. Asli ukisikia tadawa, aslul kalima dawa, yeye akasema asli ya tadawa ni tafaalu. Tunamwambia katika fani ya sarfa hakuna kitendo chenye asli ya tafaalu, hakipo kabisa, wala hakipo, isipokuwa kwa kitendo hicho aslul kalima dawa. Hadha fi'lu lafiful maqrun, kitaalamu tunaita ni kitendo lafiful maqrun. Kinapokuja fazida fi afihi alifu lilmusharaka baina ithnaini, baina fa'il kalimati wa aini kalima fasara dawa. Thumma zida fi awali atta'u li an yakuna musharaka baina al-ithnaini fasa'ida fasara tadawa. Unaona mambo jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo neno tadawa au tadawa au tafaalu, hili neno sio asli, bali ni mizanu sarfi, ndio inakwenda baada ya kutoka katika asili ya harufi tatu za asli, ndio inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Ukituambia asili ya neno hilo ni tafaalu, umekosea. Katika fani ya sarfa hakuna kitendo chenye asili ya tafaalu, hakipo, bali ni mazidi hizi, yani mazidi biharfain, ni kitendo kilichozidi harufi mbili. Sasa ukisema ni asili yake tunakushangaa sana, na ndio maana tunasema au vijana mnaowahimiza kusoma wasiende kusoma kwa katika vyuo vya namna hii, yani watu wenyewe elimu zenyewe ndo za namna hii. Vijana Mimi nakuelezeni biidhnillah, kasomeni mahala penye ilmu. Lakini mkienda kusoma kwa kufuatafuata tu, ili mradi wao kanuni yao kufuatafuata tu bila ilmu, bila maarifa, huu ni upuuzi wa hali ya juu katika hali za namna hii. Kwa hiyo hakuna kitendo chenye. Kwa hiyo unajifanya kumrekebisha Sheikh Kipozeo, lakini mwenyewe umepotea vibaya mno katika hali za aina kadha. Allah akuongoze, akurejeshe katika mstari uliokuwa sahihi, kwa sababu sisi ni watu wa lugha safi, lugha nzuri, hatuna mashaka katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho akasema ya kwamba sadaka, wameandaa sadaka kubwa, na wanasema sadaka ya kubwa kubwa ni sadaka ya kuchinja.
Kwa wao wakasema sadaka kubwa atakayofanya siku hiyo ni kuchinja wanyama wengi sana, watachinja kwa ajili ya kufanikisha dua ya kun fayakun. Kwa hiyo tunazungumza kwamba hili jambo ni uzushi alipo katika dini na Waislamu watahadhari nalo na wala si katika misingi ya dini yetu.
Sasa wewe unachokataa nini? Unakataa nini kwamba sadaka ya kuchinja haifai? Yaani hawa watu vipi hawa? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia nini Bwana Mtume Muhammad? Anamwambia ndani ya Quran, fasalli lirabbika wanhar, sali, fanya ibada kwa ajili ya Allah na uchinje. Hii ni amru lilibaha, ni amri ambayo inaonyesha uhalali wa kufanya matukio haya. Wewe uko wapi wewe ndugu yangu? Dua kun fayakun ipo ndani ya Quran, wewe tu huna macho ya kuiona. Dua kun fayakun ipo ndani ya hadithi za Bwana Mtume. Nakupa hadithi ya mwisho nifunge darsa langu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hali ifuatayo. Alijiwa na mtu, kisoma katika hadithi ya Abu Darda, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alijiwa na mtu yashku qaswata qalbihi, akimshtakia Bwana Mtume kwamba moyo wake umekuwa mpana na mambo yake hayaendi, moyo umekuwa mgumu na mambo yake hayaendi. Sikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Aturidu an yalina qalbuk wa tudrik hajatak, je, unataka moyo wako uwe laini na ufikie malengo yako, ufanikiwe malengo yako? Akasema ndiyo. Akamwambia irhamil yatim, muhurumie mtoto yatima, muhurumie mtoto yatima, wamsah rasahu, na upanguse kichwa chake. Hii ni katika fani maalum kabisa. Hii ni isti'aratu tamthilia, yani ameazimwa maneno kwa mifano ya kufundishia katika hali ya aina kadha. Sasa katika mazingira kama haya, maanake tuwaondolee machungu, tuwafariji watoto yatima, wa at'imuhum min ta'amik, na uyatima mlishe katika chakula kilichotokana na chumo lilotokana na mikono yako. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Natija yake ni nini? Akasema yalinu qalbuka wa tudrik hajatak, moyo wako utakuwa laini na shida zako zitakwenda kutatuka, matatizo yako yatakwenda kuondoka kwa tendo tu lile la kumhurumia na kumfanyia mazuri yatima. Matendo yako yanakwenda kufanikiwa, haja zako zinakwenda kukidhiwa katika dua kun fayakun tulioiandaa. Tumekwenda kumfariji mtoto yatima kwa mujibu wa Mtume. Sisi tunaamini hiyo ni kun fayakun. Kama hilo halitoshi, Mtume anasema muombeni Allah hali ya kuwa mna yaqini, yaqini ya kwamba majibu mnajibiwa hapo kwa hapo, mna yaqini ya kwamba majibu mnajibiwa hapo kwa hapo. Sasa sisi tuna yaqini, hatuna wasiwasi na Allah. Ubakie wewe ndio mwenye wasiwasi na Mwenyezi Mungu, lakini sisi hatuna mashaka na Allah, tunaamini tunapoomba Allah anatujibu, na hiyo ndiyo kun fayakun biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nyewe nakusumbueni sana, maarifa hamna. Kwa kuwa maarifa hamna, tulieni tu, tulieni, msiweni baini. Walimu usinibaini. Hapana. Maarifa tuna, yani mimi jambo lolote ukiliona nalifanya, nina ujuzi nalo, nina mashiko nalo, ndio maana ninakwenda kulifanya kifua mbele kabisa biidhnillahi alkarim. Wewe unaitwa Abu Rudud, naomba hii clip uipate alafu ijibu ili nikunyooshe vizuri sasa biidhnillah. Yani hapa mimi nimekutanguliza kwa baskeli ya miti na kusubiria hapo mbele ndio nije nikuonyeshe kazi namna inavyokuwa biidhnillah. Ili genge, na ninatoa wito ndugu zangu ambayo bila shaka mnafuatilia sana darasa zetu. Genge hili ni genge la Mayahudi. Yani asili yake ni Mayahudi na silsila zake zote ni za Kiyahudi. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kubwa sana na genge hili la Mayahudi lililojiingiza kinyemela katika Uislamu, na ndio linaleta farka na mizozo mikubwa sana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, vijana wetu tuwasomeshe katika sehemu salama na tusiwapeleke katika Uyahudi, kwa sababu inawezekana ukahisi unamsomesha kijana wako Uislamu, kumbe unamsomesha Uyahudi, na matokeo yake ikaja kuwa shida katika hali za aina kadha. Inshallah biidhnillah, nasubiria sasa ajibu ili nije ninyooshe katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.